Uelewe kwamba neno la Mungu, pointi yangu ni kwamba neno la Mungu halihitaji kusaidiwa, linajitosheleza lenyewe, limekamilika, halihitaji kuongezewa chochote. Bwana asifiwe sana. Mfano wake ni kama petroli, lile tenki lilianguka, gari la tenki ya mafuta, watu wakawa wanakuja na ndoo zao, wanateka mafuta, wanateka, wanaenda wanaficha kwenye nyumba zao, wanaenda wanaficha, sawa. Sasa nyumba zingine ziko karibu na zile tenki. Haleluya! Sasa moto ulipokuja kulipuka, sawa, moto ulipokuja ulianzia pale kwenye tenki, alafu ukawa unakwenda mahali liko petroli. Si moto wa petroli, petroli si hewa, sawa? Imewekwa kwenye nyumba kama kule fumu, imewekwa kule fumu, sawa? Kwa hiyo kila nyumba zile zilizokuwa zimewekwa zile petroli, baada ya ile petroli kulipuka pale kwenye tenki ya gari ya mafuta, basi ule moto ukawa unaenda kila ilikowekwa petroli panalipuka, kila ilikowekwa petroli panalipuka. Haleluya! Kadhalika neno la Mungu ni kama moto wa petroli. Haleluya! Wewe kama umefanya dhambi, linapohubiriwa hapa linaenda linachoma kwenye dhambi uliyoitenda, linaenda linakuambia hapo, linaenda linagusa pale, linaenda linagusa kila maeneo ambayo wewe umeyafanya kinyume cha Mungu. Hilo neno la Mungu litagusa na utajua kwamba hapa nimeguswa. Sasa kama utashindwa kulitii neno, unataka mimi sasa nitaonyesha, unajua wewe umezini jana, umezini jana, umekunywa pombe jana, umekunywa. Usipende kubashiriwa bashiriwa, ni ujinga. Haleluya! Kwa sababu neno la Mungu ni zaidi ya mtume, ni zaidi ya mchungaji. Neno la Mungu limejitosheleza lenyewe, linahubiriwa kama lilivyo, linatenda kazi lenyewe. Kazi kudanganyana tu. Mimi pale mtume wangu anakutabiria yote, anakutabiria. Kwani neno la Mungu halina utabiri mndani? Unataka utabiri gani? Ndio kipumbavu. Mimi haiwezekani mtu anigombanishe na Mungu, sawa? Hizo hapo ni kutafutiana sifa za kijinga, sawa? Unanitangaza, oh, si mimi maarufu, si natabiri tabiri. Mimi sipigi ramli, haleluya. Mimi si mpiga ramli, mimi nahubiri injili ya ufalme, haleluya. Kama utashinda kuelewa neno la Mungu, wewe mwenyewe ukiwa na danga, unajua kabisa wewe ni mdangaji. Nikija hapa nahubiri neno la Mungu, neno la Mungu linakugusa kwamba jana ulidanga, badilika. Utashindwa kulitii neno la Mungu. Unataka mimi nije nikwambie waziwazi, wewe jana ulidanga, haitakuja kutokea. Utakufa katika kudanga kwako huko. Sasa kama unahubiriwa kila siku na unajua kabisa wewe ni wa tabia hii, hutaki kubadilika, unamtaka nabii, na wako manabii wa mjini saizi anakuja ni kemea watu waache mabaya. Matokeo yake mnatuheshimu sisi wachungaji, mmetufanya kama miungu, mmemwacha kumfanya Mungu wenu kuwa ni Mungu aliyewaumba. Ni kwa sababu tu tunatafuta mazingira ya ninyi mtuamini kwamba sisi sijui ndio tunajua. Hakuna neno la Mungu hili, haleluya! Hili ni zaidi ya mtume, hili ni zaidi ya mchungaji, hii ni pumzi ya Mungu, haleluya. Wewe kama umeshindwa kulitii hili neno, unataka kutii kitu gani? Nenda kwa waganga wa kienyeji wanaopiga ramli, kwa sababu huo ndio mfumo. Watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanatabiriwa kule, wanapigiwa ramli na mabadiliko hamna, shida ziko pale pale. Ila hili ukilitii neno linakubadilisha. Penye moja haliwezi kusema mbili, na penye mbili haliwezi kusema moja. Haleluya! Neno la Mungu linakuambia nyeusi ni nyeusi, nyeupe ni nyeupe. Haleluya!